Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، وصلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. نسأل الله التقوى والفوز بالجنة والنجاة من النار. آمين آمين. Watukufu Islam, katika neema kubwa kabisa ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kawaneemesha waja wake waumini ni kuwafikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala mwezi wa Ramadhan ameufadhilisha, ameufanya kwamba ni mwezi bora ukilinganisha na miezi mingine. Mwezi huu ni hasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ameuweka kwa kuwekea fadhila zilizo kubwa kabisa, kwa sababu shahrun unzila fihi alquran, shahru siyam, shahru alqiyam, ni mwezi ambao umeshushwa kitabu chetu cha Qur'an, ni mwezi wa funga, ni mwezi wa kisimamo, ni mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anashusha rehema zake, anasamehe madhambi na makosa ambayo waja wanayo. Ni mwezi ambao tudhaafu ujuru wal hasanat, ujira wema unazidishwa kama ilikuwa kwa 10 zaidi ya 10 mpaka 700 na zaidi ya 700. Wema mmoja ujira wake unazidishwa zaidi na zaidi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawapa bishara njema masahaba zake kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Alikuwa anasema, atakum shahru Ramadhan, umekujieni, umekufikieni nyinyi mwezi wa Ramadhan, shahru mubarak, mwezi wenye baraka. Allah subhanahu wa ta'ala ameubariki mwezi huu. Faradallahu alaykum siyamahu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka lazima kwa nyinyi kuufunga huo mwezi. Tuftahu fihi abwabul janna, anawapa bishara masahaba pamoja na sisi kwamba ni mwezi ambao milango ya pepo inafunguliwa. Watughlaqu fihi abwabul jahim, lakini pia milango ya moto inafungwa. Watughallu fihi maradatu shayatin, pia wanawekwa kizuizini wale mashaitani wakorofi ndani ya huu mwezi. Wa fihi laila, na ndani ya huu mwezi kuna usiku mmoja ambao ni Lailatul Qadr. Ndani ya huu mwezi usiku mmoja tu, hiya khairun min alf shahrin, usiku huo mmoja ni bora kwa atakayeudiriki akawa katika taa ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ibada atakayoifanya ndani ya huo usiku, ibada hiyo itakuwa ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko miezi 1000. Usiku mmoja tu.
Man hurima khairuha, atakayenyimwa sasa kheri ya huo usiku, faqad hurim, huyo kwa kweli amenyimwa kheri nyingi sana. Kwa hiyo ni bishara njema kabisa tunabashiriwa na mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtu ajisikie furaha, ajibashirie kheri kwa kufikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha hasara kwamba watu watafikiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini utaondoka mwezi huu hawana walichokifanya. Hawa Mtume sallallahu alaihi wasallam anaonyesha hasara ambayo itawafika watu wa aina kama hii. Sasa isije ikawa ni mimi na wewe, mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaondoka, alafu ikawa tumo ndani ya hasara. Kumbe ilikuwa ni fursa kubwa sana kwamba tuitumie fursa hii kuchuma yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kayaandaa kwetu sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, raghima anfu rajulin, amekula hasara, ameondoka patupu. Kuna mtu amekula hasara na kaondoka patupu, manake hana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani huyo? Dakhala alaihi Ramadhan, imemfikia yeye Ramadhan. Alhamdulillah, wengi kawazika, vijana kama yeye hawapo tena, lakini yeye kabakishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kafikiwa na huu mwezi mtukufu wa Ramadhan, akaishi ndani ya Ramadhan. Thumma nsalakha, kisha ule mwezi ukamalizika, ukaondoka, tarehe 29 30 haupo tena. Na yeye aliishi ndani ya Ramadhan, lakini ukaondoka kabla an yughfara lahu, kabla hajasamehewa, kwamba Allah alimuingiza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan ampe msamaha, lakini huu mwezi akauzebea, hakuujali, akaona kwamba ni mwezi wa mchezo, ni mwezi wa kula na kulala. Hakujali kabisa kwamba hii ni fursa kubwa, ni neema kubwa ambayo Allah kanitunuku mimi, kawanyima wengi kama mimi hawakupata hii fursa, kwa yeye akaizebea. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu amekula hasara, ameondoka patupu, hana alichokichuma, hakuna alichokipata. Watu wameingia katika Ramadhan, yeye maskini hakupata msamaha wa Allah. Na ndio ukaona hadithi zinazozungumzia Ramadhan, man sama Ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu, atakayefunga Ramadhan aliyekuwa na imani ya kweli, anatarajia malipo kwa Mola wake, ghufira lahu, husamehewa huyu mja ma taqaddama min dhambi, madhambi yake yaliyopita. Kwamba hii Ramadhani imekuja ili watu wapate fursa ya kusamehewa, lakini kuna watu hawakujali, hawaijali hii Ramadhani. Inafika wakati Ramadhani inaondoka, amebakia na madhambi yake yale yale, bali inawezekana kwamba kazidisha hayo madhambi. Hii ni hasara kubwa, ndugu yangu Muislamu. Fursa mwanadamu Muislamu akipewa na Mola wake anaitumia vizuri. Na hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayesimama mja wakati wa Ramadhan, kisimamo cha usiku, Swala ya tarawih imanan wa ihtisaba, ana imani ya kweli, si mshirikina. Kama ana shirki, maana yeye hayumo, wala hasamehewi wala hapati ujira. Awe na imani ya kweli kabisa, akasimama usiku akasali wahtisaban, anafanya hivyo anatarajia ujira kwa Allah. Sio kwamba watu wasali na yeye anaenda kuswali, hapana. Yeye anaenda kuswali, anasimama kwa sababu anatarajia ujira kwa Allah. Zawadi yake ni nini? Ghufira lahu, asamehewa huyu. Kwa hii Ramadhani imekuja watu wasamehewe. Kwa kila mmoja aangalie nafsi yake ikoje baina yake na Mola wake, ana nini? Ndiyo fursa pekee ya watu kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na madhambi walionayo. Watu wasije wakakaa wakazembea wakapuuzia wakaona tu Ramadhani ni kama masiku mengine. Hapana, ndugu yangu Muislamu, hii ni fursa kubwa kabisa, watu wanatakiwa waitumie na wajione kwamba wao Allah kawafadhilisha, kamfadhilisha yeye kuliko wengine. Wengi washakufa wanatamani alau Ramadhani moja, alau dakika moja, alau sekunde tu moja aje tena duniani afanye wema mmoja tu. Fursa anayo. Mimi na wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala katupa hii fursa. Ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani sio ni mwezi wa kulala, kwamba wewe ulale tu, hapana. Au ni mwezi wa mchezo, hapana. Sio mwezi huu wa kukaa kwenye maskani. Maskani yako ndugu yangu Muislamu ifanye msikiti. Pilika zako ushamaliza saa 4 saa 5, njoo msikitini usome Qur'an, uswali duha. Hichi sio kipindi cha kukaa katika mabarasa cha kupiga stori hii na ile, hapana. Ni mwezi ambao kila dakika ina thamani sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, bali kila sekunde ina thamani kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sije ukala hasara, hasara ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni dua ambayo imeombwa na malaika bora kabisa, akaitikia kiumbe bora kabisa, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alionekana anaitikia amin, tena wakati anapanda mimba. Masahaba akamuuliza nini? Akawaambia kwamba mtu atakifikiwa na Ramadhani alafu Ramadhani ikaondoka asisamehewe, huyu amekula hasara. Kama ni hasara nini? Ni kuingia motoni. Na sisi kila mmoja anataka aokoke na moto wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, aingie katika pepo yake. Ndugu zangu Waislamu, namalizia mazungumzo yangu kutoa tanbihi. Sisi tunaishi sasa hivi, jamii yetu tunavyoishi, tunaishi na watu wengine ambao si Waislamu, tunaishi na makafiri katika mji wetu. Sasa basi tumeshindwa sisi kukaa na hawa makafiri tukawaradhibisha na Uislamu, wakaingia katika Uislamu, tunawaachia, hatuwazungumzii Uislamu. Kwa hiyo Ramadhani imefika, namna gani tuishi na hawa watu? Ndugu yangu Muislamu, sheria haimruhusu Muislamu kumuuzia asiyekuwa Muislamu mchana wa Ramadhani chakula. Haifai kwa Muislamu kumuuzia asiyekuwa Muislamu chakula katika mchana wa Ramadhani. Na hata kama si Muislamu, ukihisi kwamba huyo mtu hafungi na hana udhuru wowote wa kisheria, kaja kununua mathalan soda, haifai kwa muuzaji kumuuzia mtu. Lazima kwamba huu mwezi watu waupe heshima, wawe na adabu na huu mwezi, ikiwa ni Muislamu, ikiwa si Muislamu. Hata kama mtu ana udhuru, haifai kula hadharani. Hata kama ni kwenye nyumba, mwanamke yuko katika siku zake mathalan hafungi, sio tena ndo hafungi tena ndo ale tu watu Jisitiri pahali ali mwenyewe bila ya kuonekana na mtu. Kwa hiyo haifai asiyekuwa Muislamu kwanza kula hadharani akawa aonekana na watu, na wewe Muislamu hufai, haifai kwako wewe kumuuzia chakula huyu wakati wa mchana wa Ramadhani. Kwa hiyo haya mambo lazima tuwe nayo na tuyafahamu. Kwa hiyo mtu akiona basi maisha yangu siyawezi, na chukua likizo, chukua likizo, naweza kwa nyumbani. Mwezi wa Ramadhani ukimalizika utarudi tena, utaendelea na kazi yako. Lakini kwamba wewe hapo unaonekana unakula tu ovyo ovyo, Uislamu hauruhusu. Lakini pia sheria ya nchi yetu hairuhusu kwamba mtu aonekane anakula tu ovyo ovyo. Lazima huu mwezi watu waume heshima yake na adabu zake. Umetukuzwa huu na Allah subhanahu wa ta'ala, sio mtu afanye tu anavyotaka mwenyewe, hapana. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, haya tuyachukueni na tuwafahamishe watu. Na ukimwona mtu anakula mchana hata kama si Muislamu, lazima umkemee na umwambie hii haifai. Usimwachie tu mtu kwamba lakini si Muislamu. Sawa, kama si Muislamu, lakini Uislamu hautaki watu wafanye hivi. Hata kama ni Muislamu anamdhuru, haifai kwamba kila mmoja amuone anakula tu. Hapana, huu mwezi una heshima na adabu zake. Lazima watu waishi vizuri katika huu mwezi, kama ni Muislamu, kama si Muislamu. Hawezi basi ni kuondoka. Akimaliza Ramadhani atakuja. Lakini tena ikawa kila wakati anakula, enda dukani anunua hichi, hapana. Uislamu umekataza suala zima hilo. Kwa hiyo mtu asije akafanya biashara yake kwamba kuna watu hawafungi, kwa hiyo mimi napikia chapati, napikia maandazi, napikia supu. Haifai kwa Muislamu kufanya hivyo, na ukifanya hivyo utabeba jukumu na madhambi, na utakuwa wewe ukifaidika na Ramadhani yako. Kwa hiyo yeye muachie, atakula vipi ni yeye mwenyewe atajua namna gani ale, lakini sio wewe usababishe kwamba yeye umlishe mtu ndani ya mchana wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, leo tutosheke na haya, tufikie hapa. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.